Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya kuwepo kwa taarifa zinazomhusisha Augustine Okrah aliyewahi kucheza kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuhusishwa kwamba amesajiliwa na kikosi cha wananchi kwa maana Young Africa, kwa sasa anaitwa Mlevi. Mzee wa Jambia Wilson ORUMA anasema Augustine Okrah hana shida kipaji bali kichwani kwake. Taarifa kutoka mtandao wa Sokaneti wa nchini Ghana zimeripoti taarifa Augustine Okrah kumalizana rasmi na Young Africa. Augustine Okrah anarejea Tanzania baada ya kuvunjiwa mkataba na Simba Sports miezi 7 iliyopita na kurejea nyumbani kwao Ghana kujiunga na klabu ya Bechem United. Augustine Okrah amekuwa na msimu bora mpaka sasa kwenye ligi kuu ya Ghana akiwa amefunga goli 8 na assist 2 baada ya mechi 15. Lakini walichokiona Young Africa kwa Augustine Okrah Magic leo ndo walichokiona Simba Sports Club miezi 7 iliyopita. Ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, lakini tabia zake ndo sababu ya Simba Sports Club kuvunja naye mkataba. Alisemwa he was not professional enough. Starehe za mji kwa kiasi kikubwa zilichukua maisha yake na ndo maana majeraha yasiyopona ilikuwa ni kawaida ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mkipanga muda wa mazoezi saa 10 kamili, yeye atafika muda mazoezi anaanza, au hata dakika 15 baada ya mazoezi kuanza. Hakuwa mtu anayependa kufanya mazoezi. Ulevi uliopitiliza lia unatajwa kwa kifupi. Kwa ufupi, kulikuwa na kanuni na taratibu za namna ya kuishi wachezaji wengine wa Simba Sports Club na kulikuwa na za Augustine Okrah. Simba walizijua taarifa za utovu wa nidhamu wa Okrah hata kabla ya kumsajili, lakini wakasema mke mbaya kwako sio kwangu, wakajionea wenyewe. Nchini Ghana wanasema kwa kipaji cha Okrah, kama angekuwa na tabia nzuri pengine angekuwa Ulaya muda huu. Simba Sports walikosea, Young Africa wanakosea tena kwa sababu ya tabia zetu zile zile, kutaka kuishi maisha kukomoana, ambapo sio mpira wa leo. Yaani 2023 bado sababu ya timu kutaka kumsajili mchezaji ni kutaka kumkomoa mtani. Hii nchi tumerogwa jamani. Mawazo ni kuwa Augustine Okrah hakuondoka vizuri Simba, kwa hiyo atataka kuwaonyesha walikosea kwa bahati mbaya, kitu ambacho Young Africa wanasahau. Augustine Okrah ni mzee, yani hayupo kwenye umri wa kubadilika tena. Simba pamoja na kujua tabia za kihuni za Morrison alizofanya Young Africa na kule Pirate bado walimsajili. Akawagharimu mechi dhidi ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates kwa sababu alikuwa haruhusiwi kuingia Afrika Kusini. Mnakumbuka? Sijui itakuwaje lakini nitakuwepo. This I will promise you zai. Ni Wilson ORUMA mzee wa Jambia akifunguka mengi kuhusu Augustine Okrah ambaye kwa sasa baada ya kuwepo kwa tetesi na habari mbalimbali zinamhusisha kwenda kusajiliwa kwenye kikosi cha Young Africa, anaitwa ni mlevi, anatajwa kuwa ni mtovu wa nidhamu, licha ya kuwa wakati Simba wao ndio walimuita Augustine Okrah ni mlevi, licha ya kuwepo kwenye kiwango bora sana msimu huu akiwa na Bechem United. Je, hiki kinaweza au hii inaweza ikawa sababu ya Young Africa kushindwa kumsajili mchezaji kwa sababu amewahi kuitumikia Simba wakamwacha miezi 7 iliyopita, licha ya kuwa wao wameona kwamba anafaa na ana kiwango bora cha kuja kuwatumikia wananchi.